Yangu Sifuna, nataka niambie Sifuna hivi, Kenya imekupenda na Kenya imekuona, na hii sio kwa kupenda kwako. Wewe haukukuwa na nia ya kusimama rais, lakini Kenya ndio imekubali ya kwamba usimame rais. Na nataka kukuambia hivi, usidhubutu, usijaribu kuangalia nyuma, kwa sababu ukiangalia nyuma, sisi kama Wakenya tutakupiga risasi. Tumeamua ya kwamba kama utaangalia nyuma tutakupiga risasi. This time round tunasema ya kwamba Sifuna, shikilia Kenya, enda mbele, kwa sababu hakuna mwingine anaweza toa William Samoei Ruto isipokuwa Sifuna, kwa sababu tukisema mtu kama Kalonzo hawezi fanya kenye tunataka Sifuna afanye. Kalonzo hawezi peleka Ruto Kamiti. Kalonzo hawezi shika Ruto amuweke Kamiti, kwa sababu hao ni wale wamezoea kukula mlungula ya Kenya miaka 40 zimepita. Tukisema mtu kama Matiang'i, Matiang'i hawezi shika Ruto aweke Kamiti, kwa sababu Matiang'i pia ni wale watu ambao walikuwa katika hizo serikali zimepita na walikuwa katika kipeo cha juu. So tunajua ya kwamba hawawezi fanyia Ruto kitu chochote, watamwambia tu aende nyumbani, akae nyumbani polepole, akule retirement. Lakini tunataka mtu kama Sifuna ambaye akisimama amesimama kidete. Sifuna akisema no ni no. Sifuna akisema Ruto Kamiti ni Kamiti. Sifuna akisema Ruto nyumbani ni nyumbani. Na tunataka Ruto akitoka katika hiyo kiti direct mpaka Kamiti. Tunataka Ruto akitoka kwa hiyo kiti direct mpaka Kamiti, pamoja na wafuasi wake ambayo wamekula pesa za Wakenya. Hatutabembeleza Wakenya ambayo wanakula pesa zetu wakituwekea tax za juu, kwa sababu sisi tunashinda tukitoa tax na hatuoni tax ikirudi ikitusaidia. Tunalekewa tax za juu na hazitusaidii. Sasa hii ukiangalia mambo na tax, kila mali tunataksiwa, hakuna mali hatutaksiwi. Saa hii kwa M-Pesa transaction mpaka withdrawal, sending, hata ukituma one box utakuwa unakatwa pesa. Wale watu